Assalamu alayka ya Aba Abdillah. Assalamu alayka ya ibna Rasulillah. Assalamu alayk ya ibna amiri almu'minin wa ibna sayyidi alwasiyin. Assalamu alayk ya ibna Fatimata az-Zahra sayyidati nisa'i alalamin. Assalamu alayk ya aba al-a'immati al-hadin al-mahdiyin. Assalamu alayk wa ala jaddika wa abik. Assalamu alayk wa ala ummika wa akhik. Assalamu alayk wa ala al-a'immati min dhurriyyatika wa banik. Ya Aba Abdillah, ashhadu laqad tayyaba Allahu bika at-turab wa a'zama bika al-musab wa ja'alaka wa abaka ibratan liulil albab. Ya ibna al-mayamin al-atyab at-talin al-kitab, wajjahtu salami ilayk, salawatullahi wa salamuhu alayk, وجعل أفئدة من الناس تهوي إليك. ما خاب والله من تمسك بك ولجا إليك. يا حسين، ليتنا كنا معك في أرض كرب وبلاء فنفوز فوزا عظيما. أطروا مجلسكم بذكر محمد وآل محمد. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. إنما المؤمنون إخوة. Bado tunaishi katika masiku ya Karbala, bado tunaishi katika masiku ya kumkumbuka Abi Abdillah al-Husayn na yaliyotokea katika ardhi ya Taf. Na kama tulivyoitangaza Ashura yetu ya mwaka huu wa 1444, kauli yetu ya kwamba Karbala sabrun wa intisar, Karbala ni thaura, ni tukio tunalojifunza mambo mengi, lakini ikiwemo subra, ikiwemo na ushindi. Katika mafunzo ambayo tunaamini yamebakia kwa sababu ya Karbala, moja ni funzo la undugu, al-ukhuwa, funzo la undugu ambalo Qur'ani inatufundisha kwamba sisi sote tulioko hapa na ambao hawako hapa ni ndugu. Innamal mu'minuna ikhwa, Hakika hapana vingine, waumini ni ndugu. Tendo la uwepo wenu mahala pamoja, watu mnaotoka sehemu tofauti na mikoa tofauti, lakini liko linalowakusanyeni nalo ni undugu wa Kiislamu. Amirul Mu'minin wa qaidul ghurril muhajjalin, Imamul mashariqi wal magharib, Asadullahil ghalib, Sayyiduna Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Katika Nahjul Balagha tunasoma risala yake aliyoiandika kama waraka wa taratibu za maisha kumpa Malikul Ashtari, inayojulikana kwenye vitabu vyetu kwenye Nahjul Balagha kwamba barua yake kwa Malikul Ashtari. Katika barua ile Amirul Mu'minin Ali anamwambia Malikul Ashtari, wewe nakupeleka Misri, lakini watambue watu walioko Misri. Akamwambiaje? Annasu sinfani, imma akhun laka fi ddin au nadhirun laka fil khalqi. Watu ni aina mbili, ima ni ndugu yako katika dini au la ni nadhiru laka fil khalq. Nyinyi nyote mnatokea kwenye asili moja, ni ndugu yako wa kimaumbile. Kwa hivyo nyinyi hapa, moja ya mwamvuli unaowakusanyeni ni umwamvuli wa undugu wa kidini, akhul laka fi din. Kwa hivyo innamal mu'minuna ikhwa. Kwa hivyo kama nyinyi hapa nyote ni ndugu, moja ya sababu ya kuubakisha undugu wenu, lazima mtu akubali udhuru wa mwenzake. Lazima mtu akikosewa na mwenzake akubali udhuru wake. Iqbal udhra akhika fa in lam yakun lahu udhran fa in lam yakun lahu udhrun faltamis lahu udhra. Sayyiduna Ali alayhi salam katika maneno yake mazuri, na maneno yake yote mwenyewe ni mazuri, anasema siku zote watu ambao ni ndugu na mko mahala pamoja, mwenzako anapofanya jambo ambalo unaona hili ni kinyume, hili ni tofauti, hebu mtafutie udhuru. Umeamka asubuhi, umeamka mapema, unashuka, unatembea, unaona mwenzako hakusalimii, mwenzako amekununia, mtafutie sababu, mkubalie udhuru wake. Kama unaona hana udhuru, faltamis lahu udhra. We kama unaona huyu hana sababu yoyote ya kutokumsalimia, mtafutie sababu. Huenda huyu ameamka mapema, hakulala vizuri. Kwa hivyo nyinyi hapa mko mahala pamoja, watu wa sehemu tofauti, mna mila tofauti, mna desturi tofauti. Desturi za watu wa pwani ni tofauti na desturi za Wanyamwezi. Kwa hivyo huenda ukaona jambo kwa Mnyamwezi kwa sababu wewe unatokea pwani ukajisikia vibaya, Iqbal udhra akhik fa in lam yakun lahu udhrun faltamis lahu udhra, mpe udhuru ndugu yako, mtafutie sababu ndugu yako, mchukulie ndugu yako wakati ukiona mbona amenifanyia hivi, mbona kitu changu fulani hakipo, labda ni fulani. La, wewe mfikirie mema 70 mahmala, wewe mfikirie mazuri tu, usije ukafikiria ukamfikiria baya, ukamfikiria jambo ambalo si la sawa sawa. Na siku zote watu wanaokaa pamoja huwa kuna siku mwingine anateleza, huwa kuna siku mwingine anakwenda kinyume, ambapo ndiyo maisha ya wanadamu. Kinachotakikana ni kumsamehe mwenzako. Mnahitajia kusameheana, mnahitajia katika maisha kuvumiliana. Sharru nnasi man la ya'fu ani zalla. Kitaka umtambue mtu mbaya katika jamii ni yule ambaye hayuko tayari kumsamehe mwenzake, ni yule ambaye mwenzake ameteleza, yeye hana habari ya kumsamehe mwenzako. Alichukua tu kalamu yako pasi na ruhusa yako, likawa hilo ni jambo kubwa na ni balaa na ni mushkili mkubwa. Aba Abdillahi al-Husaini salawatullahi wasalamuhu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Tukijaribu kumwangalia na mafunzo ya Karbala siku ya 10, ambao ulikuwa ni usiku mzito kwa familia ya Mtume Muhammad, lakini pamoja na hayo, angalia huruma na undugu wa hali ya juu aliyouonyesha al-Imam al-Hussein. Akawaambiaje? Akawaambia, jamani, qad aqbala ilaykumul layl fattakhidhuhu jamala, usiku umeingia, huu usiku ittakhidhuhu jamala waliyakhudh kulla shakhsin biyadi sahibihi waliyantaliq, kila mtu amkamate mwenzake mkono aondoke, kwa sababu hawa waliokusanyika hapa yatlubunani, hawa wananitaka mimi, hawataki nyinyi. Sasa msije mkauawa kwa sababu ya mimi. Antum fi hillin min amri, kuanzia sasa nyinyi mko huru, mnaweza kwenda popote. Haya yote ni kuonyesha undugu wa watu wanapokuwa mahali pamoja, wanakusanywa na imani moja, hao ni ndugu. Katika riwayat kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Allahumma salli ala Muhammad. Baada ya mukaddima huo, kuna mambo mengi ambayo ni haki ya mtu kumfanyia ndugu yake. Ni mengi yametajwa katika riwayat. Sisi tutataja tu kwa juu juu ili yawepo kwenye maandiko yenu, na baadaye mtarudi maktaba kufanya research mambo yanayohuisha undugu Na kuupa nguvu undugu na kuufanya undugu kama vile anavyosema Mungu, innamal mu'minuna ikhwa. Undugu unapewa nguvu na mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, ziyaratuhu, kutembeleana. Jambo la pili, adau tahiyya. Jambo la pili, adau tahiyya, kusalimiana. Jambo la tatu katika mambo yanayoboresha undugu, yakaupa nguvu undugu, na hususan kwa watu waliokuwa mahala pamoja kama nyinyi, ni almusafaha, ni kupeana mikono. Ma tasafaha mu'minani illa wa tahatat anhuma dhunubuhuma, waumini wanapopeana mikono, kaifa alhal, sabahu lkhair, sabahu nur, madhambi yao yote waliokuwa nayo yanakukutika, yote yanasambaratika. Kwa hiyo katika mambo ya kuboresha mahusiano yenu, undugu wenu wa kidini, wa kinasabu, wa kiimani, aziyarat, kutembeleana, kusalimiana. Tatu, kupeana mkono. La nne ni mujalasatuhu, ni kukaa na mwenzako. Mujalasa, kukaa pamoja, vikao vya pamoja. Muumini anakaa na mwenzake kunywa kahawa, muumini anakaa na mwenzake kunywa kikombe cha chai. Tendo la mujalasa ni moja ya tendo linaloboresha mahusiano mema, linaloweza kuenzi undugu, iwe ni undugu wa Kiislamu, uwe ni undugu wa kinasabu. Ijtami'u watadhakaru tahufu bikumul malaika. Al-Imam Muhammad al-Baqir salawatullahi wasalamuhu alayhi. Ijtami'u watadhakaru, kuweni na tabia ya kukaa pamoja, kuweni na tabia ya kuonana, kuweni na tabia ya kufanya mubahatha, mudhakara, tadhakaru. Kuweni na tabia ya kukumbushana masomo yenu mliyosoma, mambo yenu ya kidini. Kaeni kumbushane, kumbushaneni. Tahufu bikumul malaika, vikao vyenu vikiwa vimegubikwa ni kumtaja Mungu, ni kuzungumza ilmu, ni kuikumbuka ilmu. Tahufu bikumul malaika, malaika watavizunguka vikao hivyo, watavibariki vikao hivyo. Na jambo la tano na la mwisho ni dhiyafatuhu, ni kumkaribisha ndugu yako Muislamu, ni kutamani kumpata ndugu yako Muislamu akakutembelea akawa mgeni wako. Mambo haya matano ni katika mambo yanayoweza kuboresha undugu wenu. Az-ziyara, at-tahiyya, al-musafaha, al-mujalasa, ad-diyafa. Haya ni katika mambo yanayoweza kuboresha mahusiano yenu kama ndugu moja, kama watu mlio mahala pamoja. Naomba nisome riwaya moja tu kuhusiana na ziara, na ni bahthi kubwa hapa iko mbele yangu. Ziara, kutembeleana. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, katika maneno yake mazuri na maneno yake mwenyewe yote Sayyiduna Muhammad ni mazuri, ni pale anaposema sallallahu alayhi wa alihi, man zara mu'minan fi baite kaman zara Allah fi arshe. Allahu akbar. Man zara mu'minan fi baite, yoyote mwenye kumtembelea muumini nyumbani kwake. Mtu anayetoka nyumbani kwake anamkusudia kwenda kumtembelea, kwenda kumzuru muumini mwenzake, ndugu yake, mtu huyo kaman zara Allaha fi arshe, ni kama mtu aliyemzuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika arshi yake. Kwa nini? Kwa sababu ya uzito wa undugu, kwa sababu ya uzito wa innamal mu'minuna ikhwa. Kwa nini? Kwa sababu ni jambo lenye malipo makubwa, ni jambo lenye ujira mkubwa mno. Innamal mu'minuna ikhwa. Na mafunzo haya yatabakia bado yako kwenye vichwa vyetu, na ni mafunzo ambayo tunaamini lau si Karbala ya Abi Abdullah al-Husaini salawatullahi wasalamuhu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Karbala yenye mafunzo mengi ikiwemo subra na ushindi. Karbalau sabrun wa intisar. Naamini ya kwamba imani ambayo haina shaka, mafunzo haya lau si subra ya Abi Abdillahi al-Husain kutahammal kwa yale yaliyomtokea katika ardhi ya Karbala, ikawa ni sababu ya hilak Bani Umayya, ya kusambaratika utawala wa Bani Umayya uliokuwa na malengo wa kufuta mafunzo haya ya Mtume Muhammad, nadhania leo tusingekuwa na mafunzo kama haya. Karbala bado inatufunza ushindi kama huu wa kubakia mafunzo haya mazuri ya dini ya Uislamu, lakini vile vile na subra ya hali ya juu katika ardhi na tukio la Karbala. Bado watoto wa Mtume na wajukuu wa Mtume wako safarini kuelekea katika ardhi ya Sham kwa masiku haya tuliyokuwa nayo, na msafara baada ya kukaa Sham ukaondoka kurudi Madina. Walipofika nje ya Madina, msafara ukiongozwa ni Sayyiduna Zainun lilabidin wa Sayyidun lisajidin Dhu Thafanati Ali ibn al-Husayn salawatullahi wa salamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sayyiduna Zainul Abidin, msafara ule ukaishilia nje ya mji. Kuna haja katika hizi dakika tatu kumkumbuka mama huyu Ummul Banin, mama huyu aliyefanya mambo makubwa na historia ya Karbala haiwezi kumsahau. Alipofika Maulaya Zainul Abidin akapiga hema nje ya Madina, akamuita bwana mmoja anaitwa Bishr bin Hadhlam, akamwambia Bishr, wewe unajua mashairi? Akamwambia ndiyo baba yangu. Akamwambia unajua baba yako alikuwa mshairi wewe? Akamwambia ndiyo najua mashairi. Akamwambia basi ingia Madina, wape habari watu wa Madina kuhusiana na ujio wangu na kufika kwangu hapa. Bishr akaingia Madina na maneno yake ya kusikitisha na maneno yake ya kuhuzunisha, anawaambia watu wa Madina, ya ahla Yathrib la muqama lakum biha qutila al-Husainu fa admu'i midraru, enye watu wa Madina, Husaini ameuawa. Enye watu wa Yathriba, mjukuu wa Mtume ameuawa, basi toeni machozi, lieni kwa msiba wa Husain. Anasema Bishr, bainama ana akhtariqu al-aziqata wat-turuqat, nilipokuwa natembea kwenye ile mitaa ya Madina, idh istaqbalatni imra'atun tawilatul qama, nikakutana na mwanamke mrefu, mwanamke ana kimo kizuri, ala katifiha tiflun saghir, na begani amemuweka mtoto mdogo. Anasema yule mama nilipokutana naye akanambia, ya Bishr, indaka ilmun bil Husain, Bishr, una habari zozote kuhusiana na Husain? Qultu amata Allah, man anti tasalina anil Husain, wewe ni nani unayetaka kujua habari za Husain? Qalat ya Bishru, ana ummu lbanin, ummu Abil Fadl al-Abbas. Ya Bishr, mimi nayezungumza na wewe, mimi ni Ummul Banin, mimi ndiyo mama yake Abil Fadl al-Abbas. Faqultu laha, Bishr anasema pale pale nikamwambia, ya Umma al-Banin, tasalina anil Husain wa indaki arba'u shababin ma al-Husain la tasalina anhum, wewe una watoto wanne walikuwa na Husaini Karbala. Allahu akbar! Watoto wanne ulikuwa nao walikuwa na Husaini Karbala, mbona huwaulizii, unamuulizia Husain? Watoto wanne wanaotoka kwenye mgongo wake Ummul Banin, mama yake Abul Fadhl al-Abbas, ambapo mwenyewe Amirul Mu'minin Ali baada ya kufariki Sayyidati wa Maulati Fatima az-Zahra akamwambia ndugu yake Aqil, nitafutie mwanamke kwenye nyumba ya watu mashujaa ili nizae mtoto ambaye atasaidiana na Abi Abdullah al-Husaini katika ardhi ya Karbala. Namwambia una watoto wanne walikuwa na Husaini, mbona huwaulizii? Allahu akbar! Angalia Ummul Banin majibu yake, faqalat ya Bishr akhbirni anil Husain, nielezee kuhusu Husain. Qultu ya Ummul Banin adhama Allahu laki la ajri biwaladiki Abdillah. Ummul Banin, pole kwa msiba wa mwanao Abdullah. Qalat ya Bishr akhbirni anil Husain, Bishr, nieleze kuhusu Husaini, sija kuulizia kuhusu mwanangu Abdullah. Qultu laha ya umma albanin adhama Allahu laki alajri biwaladiki Aun. Allahu akbar, pole kwa msiba wa mwanao Aun. Qalat ya Bishru akhbirni anil Husain. Allahu akbar. Ya umma albanin, pole kwa msiba wa mwanao Abdullah, pole kwa msiba wa mwanao Aun. Hayo yote hakutosheka nayo, anamwambia la, nipe habari za Husaini. Bishr anamwambia ya umma albanin adhama Allahu laki alajri biwaladiki kamari alashira Abil Fadl al-Abbas, pole kwa msiba wa mwanao Kamarul Ashira Abul Fadl al-Abbas. Wanasema wanahistoria, Ummul Banin alipotajiwa kifo cha Abil Fadl al-Abbas, wadaat yadaha ala qalbiha, alichukua mkono akauweka kwenye moyo wake, kwenye kifua chake, akamwambia ya Bishr, Bishr, hayo uliyoyasema umenikatakata mishipa ya moyo wangu, umenivunja vunja fahamu zangu. Bimauti arba'atin min auladi, lakini nakuambia kaa ukijua anna auladi, kwamba wanangu mimi, wa jamia man tahta alkhadra, na wote wanangu niliyokuwa nao hapa duniani, fidaun li abi Abdillahi al-Husayn, wote hawa niko tayari wafe kwa ajili ya Husaini. Allahu akbar. Bishr, tambua ya kwamba kwangu mimi hao wote si chochote. Kwangu mimi muhimu na uzito ni Abi Abdillahi al-Husayn. Akhbirni anil Husayn hal huwa hayyu? La ilaha illa Allah. Nieleze kuhusu Husaini. Husaini bado yuko hai au Husaini amekusha kufa? Inda dhalika qultu laha, Bishr anasema hapo nikamwambia Ummul Banin, ya Ummul Banin adhama Allahu laki al-ajri bil Husain, pole kwa msiba wa Husain. Falaqad khallafnahu bi ardi Karbala juthatan bila ras, tumemwacha katika ardhi ya Karbala juthatan bila ras, akiwa ni jimwili ambalo halina kichwa. Ya Bishr, ewe Bishr, akhbirni anil Husaini hal huwa hai, nieleze kuhusu Husaini, Husaini bado ni mzima? Inda dhalika qultu laha ya umma albanin adhama Allahu laki alajri bilhusain, pole kwa Husaini. Faqad khallafnahu biardi Karbala juthatan bila ras, tumemwacha Karbala ni jimwili ambalo halina kichwa. Inda dhalika sahat Ummul Banin, hapo Ummul Banin akalia na kupiga kelele, huku wanasema wa walada wa Husaina, ewe mwanangu, ewe Husaini wangu. Wasomi wanasema Ummul Banin ndiyo mwanamke wa kwanza aliyeingia kwa Zainabul Aqila, Zainab binti Ali, Wakati Zainab alipofika Madina, yeye alikuwa mtu wa kwanza kumtembelea Zainab. Anasema akaenda nyumbani kwa Aqila, akagonga mlango. Mtumishi akamwambia, man ant, wewe ni nani? Akasema mimi ni Ummul Banin, Ummu Abil Fadl al-Abbas. Allahu akbar. Maulati Zainab alikuwepo nyumbani. Lamma sami'at Zainab sautaha, alipoisikia sauti ya Ummul Banin, sahat e wallah ummuna, ay wallah sharikatuna fil aza, e wallah mama yetu, e wallah mwenzetu katika msiba huu mzito uliotukumba. Zainabu akasimama akamfungulia mlango. Alipofungua mlango akawa Zainabu analia alipomuona Ummul Banin. Sahat biwajhiha wa akha wa Abbasa, ewe ndugu yangu, ewe Abbasi wangu. Fasahat Ummul Banin wa walada wa Husaina, ewe mwanangu, ewe Husaini wangu. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wal aqiba lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Hal ta'uduna ya kiram alayna am qada dhul jalali alla ta'udu? Hal ta'uduna ya kiram, hivi kuna siku nyinyi mliokwenda Karbala mtarudi, au Mungu Dhul Jalal, au Mungu amehukumu kwamba hamtorudi? Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma inna nas'aluka tawfiq at-ta'a wa bu'da al-ma'siyah wa sidqa an-niyya wa irfana al-hurma. Akrimna bil-huda wal-istiqama. Saddid alsinatana bis-sawabi wal-hikma. Imla qulubana bil-ilmi wal-ma'rifa. Tahhir butunana min al-harami wash-shubha. واكفف أيدينا عن الظلم والسرقة، واغضض أبصارنا عن الفجور والخيانة، برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. فرج علينا جميعا وعلى كافة المسلمين، فرج علينا جميعا وعلى كافة المسلمين، فرج علينا جميعا وعلى كافة المسلمين. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. على حب الزهراء ثلاث مرات بأعلى أصواتكم.